Katika video ya siku ya leo nitakwambia vyakula ambavyo unatakiwa uvipe kipaumbele mara tu baada ya kumaliza mazoezi ili uweze kupata matokeo mazuri. Na vile vile mwishoni mwa video hii nitakupa mfano wa mlo kamili ambao unaweza kuandaa baada ya mazoezi. Kwa hakikisha unaangalia video hii kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na kama unahitaji zaidi video za aina hii, unajua unachotakiwa kufanya, like. Video ikiwa na like nyingi nitajua kwamba unahitaji zaidi video za aina hii na nitatengeneza kwa ajili yenu guys. Na kama ni mara yako ya kwanza umekutana na channel hii, hakikisha una subscribe na ubofye kengele itakayofuatia ili usiwe unapitwa na taarifa kila mara ninapoweka video mpya guys. Hivi vyakula vina umuhimu mkubwa sana sana kuzingatiwa baada ya kufanya mazoezi, kama ambavyo unahisi ni muhimu sana kufanya mazoezi. Na ukumbuke kwamba mazoezi bila chakula sahihi ni sawa na kuchosha mwili, na ndio maana najitahidi sana kuwekea video za vyakula ili mpate kuelewa vyakula gani unatakiwa kula baada ya kufanya mazoezi. Kwa watakaohitaji program kamili, nitatafuta kupitia namba yangu ya WhatsApp. Mwishoni mwa video hii nitaweka namba ambayo utanitafuta kwa mahitaji ya program 2. Well guys, tuangalie video yetu ya siku ya leo.
Licha ya kwamba vyakula vya mafuta vinachukua muda mrefu sana kufanyiwa umeng'enyaji, lakini bado utahitajika kuviunganisha katika vyakula vyako.
Wali wa brown kwa ajili ya kupatia mwili glycogen. Tuna kidali cha kuku kwa ajili ya protini, na hizo ni mboga za majani ambazo zina fibers na virutubisho vingine vingi. Viazi vitamu, pia tuna samaki. Huyu ni samaki aina ya salmon ambayo ana mafuta mazuri omega 3 fatty acid. Na pia huu ni mkate wa brown, parachichi na yai. Kwa hiyo hapo una mafuta, una protini, una wanga nzuri. Na hii ni shake ya protini. Unaweza ukatumia protini yoyote ambayo unaipata ukinywa mara baada ya mazoezi, itakusaidia sana kuzuia misuli kuendelea kuvunjika vunjika. Na hii ni oatmeal, imetengenezwa kwa oats na maziwa. Hivi ni vichache katika vingi vilivyopo. Tuonane katika video zijazo.